Mabosi Yanga wabadili gia, wamrudia Lilepo. Mabosi wa Yanga wameiangalia safu yao ya ushambuliaji katika michezo ya Ngao ya Jamii Fasta, wakachukua uamuzi wa kumrudia mshambuliaji wa Al Hilal ya Sudani, Mkongomani Makabi Lilepo. Awali Yanga ilifanya mazungumzo na mshambuliaji huyo ambaye walitaka kumsajili katika usajili huu ili kuchukua nafasi ya mfungaji bora wa Ligi Kuu Bara na Kombe la Shirikisho Afrika Fiston Kalala Mayele aliyetimkia Pyramids FC ya Misri. Yanga ilishindwa kufikia mwafaka mzuri na uongozi wa Al Hilal kwa ajili ya kumsajili Lilepo kabla ya kuhamishia nguvu kwa Mghana Hafizi Konkon aliyetambulishwa hivi karibuni. Mmoja wa mabosi wa Yanga ameliambia Sport Extra kuwa uongozi wa timu hiyo umekubali kuvunja benki na kumtengea Lilepo kitita kikubwa cha dau la usajili ili akubali kusaini mkataba miaka miwili aliyowekewa mezani. Bosi huyo amesema mshambuliaji huyo hivi sasa ameondoka katika kambi ya Al Hilal kama sehemu ya kushinikiza aruhusiwe kuondoka hapo kabla ya dirisha la usajili kufungwa Agosti 31 mwaka huu. Ameongeza kuwa mshambuliaji huyo yupo katika mazungumzo na mabosi wa Yanga na kama yakienda vizuri basi atasaini. Nikinukuu anasema kwamba uongozi umeangalia kikosi chetu katika mashindano ya Ngao ya Jamii na kugundua upungufu mkubwa katika safu ya ushambuliaji ambayo ni lazima wampate mshambuliaji wa kiwango kikubwa zaidi ya hao waliokuwepo sasa. Lilepo ni kati ya washambuliaji watakaosajiliwa kabla ya dirisha kufungwa msimu huu, kwani ni mchezaji aliyekuwepo katika mazungumzo mazuri na uongozi baada ya yeye mwenyewe kuhitaji kuja Yanga. Tayari mshambuliaji huyo ameondoka kambini huko Al Hilal akishinikiza kuondoka. Hivi sasa yuko katika mazungumzo mazuri na viongozi wake na kama ikienda vizuri basi huenda akasaini Yanga kabla usajili haujafungwa, amesema bosi huyo. Makamu wa Rais wa Yanga Arafat Haji hivi karibuni katika wiki ya wananchi alizungumzia usajili na kusema hivi: bado hatujafunga usajili wetu wa msimu huu, hivyo tunaweza kuongeza wachezaji mmoja hadi wawili kabla ya dirisha kufungwa, amesema kiongozi huyo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu.